Saba. Mimi nataka uniambie katika albamu yako ya kwanza ile nafikiri ile Tunda ilikuwa inaitwa Tunda ile albamu.
Maisha Kitendawili.
Maisha Kitendawili ni moja kati ya albamu ambayo ilifanya vizuri sana kwa wakati ule. Na yani ulikuwa ukipita kila sehemu lazima usikie nyimbo zako, karibia nyimbo zote za kwenye albamu. Kitu ambacho nataka kujua, ilikulipa kama vile ambavyo ulitarajia?
Haikunipa. Maisha Kitendawili ni wimbo ambao nilitunga mimi pamoja na nyimbo ya Mgumba sehemu ya kwanza na vile vile Tunda. Lakini haikulipa kwa sababu ili nalizungumza kila siku. Niliambulia 600,000 katika mauzo ya albamu nzima. Na 600,000 yenyewe.
Laki sita.
Na hiyo ni albamu ya kwanza. Albamu ya pili ya Mgumba namba 1 sikupata senti 5. Kwa hiyo haikunilipa.
Ni nani hasa ambaye alikula hela yote hizi albamu?
Ni wenyeji asset wenye loka na kampuni ya Tamtam. Makubaliano tulikuwa tumeyaweka tutalipana hivi, lakini dakika ya mwisho mauzo yakipatikana wanaenda kugonga wenyewe albamu, wewe mwanamuziki hamna kitu unachopewa. Hivi ni vitu ambavyo vilinifanya mpaka mimi, moja ya sababu iliyonifanya nikakosa nguvu ya pale, kwa sababu unafanya kazi kubwa, Tunda imeuza dunia nzima. Wakati huo ukizungumza Tunda kama Chambua kama Karanga katika dunia hii yetu sisi haijawahi kufikiwa na wimbo wote. Chambua kama karanga, chambua, unapokwenda Bukoba vijijini wapi, ukaenda Songea, ukaenda wapi, na Tunda hivyo hivyo kadhalika. Radio Colony, radio wapi walikuwa wanauza Tunda, wanauza mpaka Uingereza huko. Lakini leo mimi mtunzi nilibaki kwa fukara. Ni mtihani.
Faida nyingine labda ambayo ulipata kupitia ile albamu tofauti na hiyo pesa ambayo ulipigwa?
Ni umaarufu na msingi ulioweza kunijengea, kwa sababu nilifanya nyimbo nyingi tangu Mchinga, Fadhila kwa Wazazi, lakini wimbo ulionibeba dunia ikajua kwamba kuna mtu anaitwa MUUMINI ni Tunda Special. Na leo hii na bado nafanya kazi yangu na bendi yangu mpya Shaddai, lakini watu ukifika watakwambia piga Tunda ili kwamba wajue kwamba kweli ndio MUUMINI, ndio wakubali vitu kile vitu vya sasa hivi. Kwa hiyo Tunda ni wimbo ambao unijengea umaarufu sana sana sana. Na kwa sababu tangu 2001 mpaka sasa miaka 19 imepita, vijana wengi wakati huo ushakuwa tayari. Nafikiria sasa ndani ya Shaddai ni rekodi Tunda, japo nitaifupisha, ile ilikuwa dakika 12, nitaifanya sasa dakika 6 7, nitaivimba kwa ufupi, na ndio ilikuwa lengo langu wakati ule niimbe na Diamond wimbo huo. Diamond anaanza kuimba na mimi naimba, ilikuwa ndio lengo langu kumtafuta Diamond hiyo. Najua kabisa kama alivyoirudia Chambua kama Karanga, ingeirudia Tunda. Naamini Diamond ingemuongezea credit kwa sababu ni wimbo ambao ulivuma sana zaidi ya ule Chambua kama Karanga. Yeah.
Sawa, katika hilo sasa ni moja kati ya tungo ambayo inaishi muda mrefu. Sawa. Nataka uniambie changamoto ambayo ulipata kuandika ule wimbo wa Tunda na kurekodi.
Changamoto ilikuwa ni ndogo sana. Mimi nilitunga wimbo ule na kurekodi wakati nikiwa mdogo. Nilikaa nao muda mrefu kabla hata sijakuwa mwanamuziki. Lakini zile hisia nilikaa nazo. Kwa nasikia tu kaka zangu wakati wanasema habari ya mapenzi, bwana mapenzi yanaua bwana. Bwana chunga bwana. Mimi sielewi wakati huo mdogo. Lakini nilikuja kuaminika mimi na binti mmoja ambaye alikuwa mwali wa ndani na nilisoma naye kwenye madrasa. Lakini nilivyokuja kukua sasa, yeye akahamishwa kijiji kimoja kinaitwa Zinga, akaja Pande kwa babu yake na bibi yake kuja kukaa pale. Unajua mwali wa Kizaramo akiweko ndani hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kumuona yule. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa naonekana mfupi sana, mdogo, nikawa naaminika kwamba huyu si mtoto mwenzio, hawezi kumfanya lolote mwali. Mwali yule akaniita, bwana njoo kesho asubuhi mapema, wazee wanaenda shamba. Mimi nilivyoitwa nikaona ananitia nini sijui hili na hili. Na ile siku ni siku ya zamu yangu ya kuchunga ng'ombe. Lakini nikaacha kuchunga ng'ombe asubuhi nikaenda pale saa 3. Mwali yule akasasala sasala mule ndani hakuna mtu. Ndo dunia ikaanza, nikaanza kuijua dunia mimi. Kumbe mara ya kwanza naona nyam nyam kichwa kinasisimuka, kumbe ndo mapenzi ndo haya. Tangu pale mimi nilikwenda nyumbani saa 5 nikatandikwa na viboko na babangu kwa sababu ng'ombe ilibidi saa 4:30 watoe mtu mwingine kwenda kuwachunga. Huyu Mwinjuma yuko wapi? Kumbe mimi nimefichwa na mwali wa ndani. Tangu pale nikasema kumbe Tunda, kumbe mapenzi yako hivi. Kweli unaweza kufa. Maana baba alinitandika bakola lakini mimi sikujali kama nimetandikwa bakola. Juu nishapata burudani ya dunia. Pale ndo nilipoanza kukua nikajua.
Tena lazima. Akikuta tena lazima uende. Ukumbuki zile bakora tena.
Hata ingeniita tena siku ya pili ningekwenda kwa sababu si ndo nishavunja ungo, nilikuwa kama mtoto wa kike labda ndo nishavunja ungo pale. Kama mtoto wa kike akivunja ungo akifika katika iji ile ni mtihani kumzuia. Ugomvi bakola, lakini atatoroka tu mkabi akabiki kama Messi au Ronaldo katika hatua ile ukifikia mtu. Kwa hiyo hii ndio mtihani niliopata, lakini nilikaa nao ule wimbo tangu hiyo ni 83 nafikiri, 83 85 hapo. Na maenda kumaliza shule, lakini mpaka nikaanza kuingia kwenye muziki 89 nikaja kuutoa ule wimbo mwaka 94, 95 mara kwanza nilivyokuwa Kenya, nikaja kuurudia hapa sasa nikaupiga katika biti ile 2001 ambayo ukaja kunitangaza. Hebu fikiria kwamba ile jambo lilikaa nalo kichwani vipi? Yaani kama vile mtu mara ya kwanza mtoto wa kike anakutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, alafu ndo anamharibia ule usichana wake, huwa amsahau mtu huyo.
Sawa bwana, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Wakati unafanya muziki ushawahi kwenda kwa mganga ili muziki wako ufanye vizuri?
Mimi sijaenda kwenda kwa mganga ili muziki wangu ufanye vizuri, lakini wako maustazi ambao mimi ananiombea ili kunikinga. Sisi dini yetu tunaamini sana dua. Mtu akufanyia dua, kuna ubaya mtu unapitia huko unakuacha, kwa sababu watu wengi wapo kwa ajili ya kuangalia fulani akwame, lakini hakuna uganga ambao unasaidia mziki kwamba mziki unarudi kwa ajili ya uganga, au mpira utafanya mpira ukaloge ndo ucheze mpira, haiwezekani. Fanya mazoezi yako kwanza. Na hili nalizungumza kila siku, kama ingekuwa ndo uganga ndo mpira au mziki, basi leo hii Nigeria, Senegal wengi wakashachukua kombe la dunia, lakini hata nusu finali hawajafika. Na wakati mwingine tunasikia wanaenda na waganga karibu ice nzima.
Sasa katika hilo nasikia kwamba wewe bwana mashehe ukufanya kama vile ambavyo walitaka Bagamoyo pale, ndio maana wakapiga tena vitabu, wewe muziki wako ukashuka. Hii ina ukweli kiasi gani?
Zile ni hadithi, zile zilikuwa ni hadithi, na wakati ule magazeti ya udaku yanaandika habari zile, wapate riziki yao wauze. Juzi nilikwenda pale kumtembelea rafiki yangu anaitwa Mrisho, meneja yule Ashigongo, nikacheka sana, nikamwambia bwana, niliua sana nikashuka, sasa hebu nipandishe tena ili muweze kuandika tena. Anacheka yule bwana, hana mbavu. Ile ilikuwa inatumiwa tu na wapinzani wangu wa kule mwanzoni nilipotoka katika bendi yangu ya kwanza kabisa, kwamba mara MUUMINI ka ile tamtam, mara MUUMINI kapasuka kwa hawezi kuimba tena, mara MUUMINI tapeli mganga kienyeji. Hivi mimi ninakosa akili kiasi gani kwamba wewe mganga kienyeji ndio kanifanya mimi niweze kuishi, alafu nimkosee? Hata kama mimi simwezi, wazee si wapo? Bwana jamani nimemkosea mzee fulani na yule bwana mimi ndo kanifanya niwe hapa. Kiasi gani alikuwa anadai dunia au nini? Kama nishajua kama mimi nishajenga nyumba kwa ajili ya muziki, leo kumwambia yule mzee na wewe nakujengea nyumba ili unisaidie tena, nilishindwa vipi? Kwa hiyo zile zilikuwa ni propaganda, tena propaganda nyeupe za kuaminisha watu hivyo vitu. Kuna picha moja ilipigwa hivi eti nimesimama na huyu mzee, huyu mzee simjui. Wakati nimevaa t-shirt yangu niko Arusha, ile t-shirt nimevaa ya kampuni moja ya simu ambayo ishakufa. Nimekaa hivi eti yule mzee yupo chini, mimi nimesimama. Lakini watu wakati huo bado hawajajua hizi tekniki za sasa hivi za kumuunganisha mtu kwenye makompyuta, kumbe wakaamini kwamba mimi kweli nimekaa na yule mganga. Lakini huyo mtu mimi simjui. Nikauliza kaka zangu kule Bagamoyo, jamani kuna mzee mmoja anaitwa Kibuna, sasa hivi Mungu amrehemu, ashafariki mzee. Wakamwendea, bwana kuna mtu bwana anaitwa Mwinjuma, huyo unamjua Mwinjuma? Sasa Mwinjuma mimi namsikia tu. Lakini leo hii ukiniletea watu wawili hapo, ukiniambia mchague Mwinjuma hapa, mimi simjui Mwinjuma. Mbona kuna habari fulani imeandikwa kwamba wewe ndio umemuinua MUUMINI? Akasema hapana. Mimi hapa kuna watu walikuja kutaka bendi ikifanya kazi, ikifanya vizuri, watanipoza mimi. Lakini mimi MUUMINI simjui. Na sasa sijajua nani aliyechukua bendi yangu kuipeleka Bagamoyo kufanya show, walikwenda kwa mzee Abdalla Kibuna, lakini mimi mpaka amekufa bure simjui. Mwenyezi Mungu anisamee.
Sasa nataka uniambie kitu cha mwisho, muziki ambao umefanya tangu unaanza mpaka hivi leo, unadhania umekulipa kile ambacho unastahili kukipata
au kunilipa? Tunda imewalipa watu wengine ambao walikuwa wanamiliki asset. Naamini kwamba wale kina Shabaraka wamejenga magorofa kwa ajili ya Tunda na nyimbo zingine za Twanga. Lakini leo ukiwaambia watu shukuru sisi, wakwambia hii hela yangu ya bima. Hakuna hela ya bima yoyote kwa kazi aliyokuwa anafanya Asha ndio ikamfanya yeye akajenge nyumba zile. Wamejenga nyumba Mbezi pale kwake Magomeni, anakaa nyumba sababu ya muziki. Lakini hawashukuru hata wanamuziki wa Twanga Pepeta wala wanamuziki wa dance. Kama unakumbuka mwanamuziki yote alikuwa kaanzisha bendi yoyote ile, au nyimbo ikitoka leo iwe ya Mviko, iwe ya Mokibo, iwe ya Chuchu, kina Asha ale akili na waruka kwenda kwenye maredio kuonga nyimbo zile zisipigwe redioni ili Twanga ibaki kwa salama. Hata Tamtamu nilivyoanzisha mimi ni bendi yake, lakini alikuwa yeye haisupport. Kwa nini MUUMINI anaonekana kuifunika Twanga? Na kweli ifika wakati Twanga Pepeta analipwa mishahara kutokana na kazi ya Tamtamu. Na ndio maana hata nilipompelekea wazo kwamba nataka turudishe Tamtamu pamoja na yangu nimekuja navyo, nyinyi nataka mnimanage tu. Wana Twanga walio yani saizi katika watu ambao wanaumia kichwa basi ni wao, kuna watu huko vichwa vinauma koni saizi.
Wimbo wako mpya Umefulia unakuhusu wewe moja kwa moja?
Unanihusu mimi moja kwa moja kwa namna moja, unahusu watu wengine, nimewakilisha kawaida yangu. Mimi huwa naimba vitu vyangu vya uhalisia. Sasa kama sina gari nidanganye na gari 10 na kumbe ninatembea na daladala.
Una nyumba ukasema na jamani, mimi na nyumba, watu wana muziki wanasema na nyumba mimi Mwananyamala yote ile nyumba zangu Magomeni, kumbe hata kibanda hana anapanga. Kwa hiyo mimi nawakilisha wenzangu pia ambao wamefulia kama mimi. Ndio maana sasa jamani, naomba radhi kama kuna Mtanzania alomkosea basi samehe. Hata wale wanaokwenda kwenye vigagula huko kuniumiza mimi, basi wanisamee bure tu, inatosha. Sasa ndio nikatengeneza nimefulia.
Kwa hiyo inakuhusu pia.
Inanihusu sana, yani 80% inanihusu.